Moja kwa moja niende kwa wageni wetu ambao tuko nao studio, Mr. Sam pamoja na mke wako mzuri Catherine. Karibuni sana kwenye studio zetu za Roc TV.
Asante sana.
Asanteni sana kukubali wito kwenye kipindi chetu cha How We Met. Asanteni sana pia kwa kukubali kushare your unique story, kwa sababu that's what we are looking at. Tunataka mtu ambaye atashare experience yake kwa ajili ya kumjenga mtu mmoja au wawili kwenye eneo zima la ndoa. Kama ambavyo tunajua kipindi ni How We Met. How did you guys meet? Tupende ka story kidogo, ka throwback.
Okay. Ladies first.
Okay. Tulikutana na Sam kwenye purukushani za maisha. Mi nilikuwa nafanya kazi kwenye shop moja Mlimani City, ilikuwa inaitwa Hollywood Fashions. Sasa wao walikuja kama watu wanaouza mashine za TRA. Ilikuwa kama 2010. So walivyokuja ndo walikuwa wanatufundisha kuset zile mashine, kuweza kuzitumia, maana ndo ilikuwa ni kitu kipya kabisa kinaingia Tanzania. Yeah. Kwa hiyo baada ya kupata vile, he was so tricky, alikuwa na iPad, akasema, "Una Facebook account?" I was like, "Yes." Na mimi hapo nilikuwa bado I was still young, mambo ya yani nilikuwa nafanya kazi huku niko chuo. Kwa aka anasema, "Are you on Facebook?" I was like, "Yes." Akasema, "Hebu ingia hapo angalia Facebook account yako." So when I did that,
Yaani wewe haukuwa umewaza chochote, yaani kwamba huyu vipi, yaani kwa nini
I had no idea. Kwa nilivyoingia kesho yake ndio nakuta ananitumia message hello kupitia WhatsApp, Facebook.
mwamba mjanja. Ehe. Kwa upande wako mlikuwa watu wengi, si ndio?
Yeah, duka lilikuwa lina wasichana like kama tulikuwa wanne hivi.
And like four girls. Katika hao wasichana wote wanne, kwa nini Catherine? Kwa nini hao ukampelekea iPad yani just like that? Nini kilikusukuma
Of course kila mwanaume anakuwa ana desire zake tofauti kwa au hisia tofauti anapokuwa anamtaka au anamtamani mwanamke au anataka kumpenda mwanamke. So nilikaa pale wakati tunaendelea kufanya kazi, nikaa na mstudy anavyoongea, jinsi alivyo, appearance yake na nini. So between those, katika wale wanne, then nafikiri moyo wangu ulimdondokea yeye. Kwa hiyo sasa nikaanza kuonyesha interest.
hapo kwenye kudondoka moyo? Uliona kitu gani? Yani lazima kuna kitu kilikuvuta, kwa sababu wanatuambia wanasaikolojia, wanatuambia, sio mwanasaikolojia jamani, wanatuambia kwamba mwanaume macho, yani kitu yeye anachokiona ndio kinachomvuta. What did you see kwa Catherine?
Cha kwanza kabisa she was, yani anasema she was charming, lakini pia nilimuona yuko smart kwenye thinking yake.
Okay. Kwa ulikuwa umeshaongea naye kidogo kabla.
Yeah, wakati tunafanya mazungumzo, bana, naomba hii kitu fulani, na pia wakati sisi tunafanya kazi nilikuwa na rafiki zangu, yani wa my workmates. Kwa wakati tunafanya kazi pia mimi nikaa na study katika wale wanawake ambao wako pale dukani wanavyohudumia wateja na nini, wanaongeaje, customer service wanatoaje kwa watu, yani jinsi approach yao ikoje, wanazungumzaje. In a very short period of time, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa nimevi observe.
Kwa hiyo na kuinterrupt kidogo, lakini kwa hiyo it's not about kwamba ulimuona labda smile yake ni nzuri au labda uliona ka shape fulani hivi kamekaa amazing.
Ziko hizo, of course, hizo ni default kwa wanaume.
Ilikuwepo. Okay.
Hawezi tu kusema nipende uso sababu sitaishi na huo uso wako moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nilivyomuona yeye mwenyewe smart, alafu portable, yani kuna some issues ambazo zilini attract.
Okay.
Nikasema okay, unaona kama anaendana zile qualities ninazozitafuta. Yes.
Nice. Okay, kwa hiyo sasa wewe baada ya kuanza kuona zile hello from Facebook from this guy ambao tumeonana naye, nini kilikuja kichwani kwako kuhusu?
Actually vitu vingi unajua when you are in the shop afu mko wasichana wengi, sometimes we tend to talk. So nikawa naambia, "Jamani guys, mnaweza mkaamini yule mkaka wa jana amenitext." So my boss was
Ukaenda ukamwaga mchele kwenye
so like my boss was, "Afu he's a nice guy, hebu mjibu na nini." So tukaanza kuchat na vitu kama hivyo and we kept on inviting him at the shop.
haiwezekani.
So baadaye akaja kuwa kama rafiki, yani a friend ambaye we just talk normal things.
Sio kwamba labda maybe Sam ulipitisha kakitu kwa bosi.
No. Yaani wao wenyewe nafikiri walikuwa interested sababu mimi I used to be
Alikuwa anachekesha kwa like akiongea kitu kidogo anaweka joke, so tunacheka na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa akawa amependwa na timu nzima.
Na watu, yes, na the whole team. Kwa sasa nikaona cause the way alivyokuwa ananiambia nitapita hapo nikupitie, kwa nikasema hapa nikisema I should just keep quiet ita sound vibaya.
Watoto.
Kwa nikamwambia jamani, this guy is texting me kwenye Facebook na nini. So that's how it started.
Okay, that's nice. Na ni muda gani umepita toka mkaamua kwamba sasa tunaoana? Ilichukua muda gani kabla toka mmeanza hiyo dating na nini mpaka
2010 tumeoana 2016.
what?
Yeah, 6 years.
6 years, eh?
Kwa sababu yeye alikuwa, mi nafanya kazi.
Can you, ebu ehe.
Mi nimeanza kufanya kazi muda mrefu kidogo, tangia 2008. So 2010 yeye yuko chuo na yuko pale kama anafanya kazi temporary. Mi niko ninafanya kazi kwa one of the distributor TRA. So tulikuwa tunatembea mashops mbalimbali kwa ajili ya kuwafanyia training na kuwauzia mashine za TRA. So by that time nilikawa najaribu kumstudy sasa, kwa sababu najua yuko chuoni na yuko anafanya kazi. Kwa hiyo naangalia jinsi anavyo grow maturity ya kuweza kuelewa kazi, ya kuweza kujua okay, baada ya shule anafanyaje na nini. Kwa hiyo I was just going with the flow.
Okay.
Nikaona okay, jinsi anavyokuwa maturity yake, je, ataweza kuendana na mimi? Of course mimi by that time nilikuwa sina labda na plani za kuoa, hapana. It was just a boyfriend girlfriend thing na nini ya mahusiano, nakaa najitegemea kwangu, nafanya maisha yangu.
Oh, okay. Boyfriend girlfriend. Na yeye alikuwa, ulikuwa unakaa kwenu au ulikuwa unakaa ulikuwa unakaa kwa wazazi?
Kwa parents.
Au mlikuwa mnatokaje? Mlikuwa mnatoka usiku au mlikuwa kile kipindi cha dating? Najua mara nyingi kuna mitoko mitoko, au dating yenu ilikuwaje katika hiyo 6 years? Sababu najaribu kufikia watu wengi wanaona wanasemaga kwamba wakikaa muda mrefu kuna namna wanakuja wanaachana, unakuta bae wamedate 10 years wakaja amemuoa mtu mwingine, you know?
Yeah, for us it was quite different kwa sababu huyu alikuwa yuko hostel pia. Kwa kile kipindi anafanya kazi alikuwa anakaa kwa wazazi wake, lakini baada ya kurudi chuo ikamaanisha kama anakuwa yuko hostel.
Inakuwa
So ilikuwa mimi rahisi kwenda kumtembelea hostel, tunawasiliana, tunaongea mambo mengine ya maisha na nini. I was just like coaching her, bwana kuna hichi na hichi shuleni, akiwa disappointment, labda moyo wake umeinama na hivi na vitu vingine vya nyumbani vya kifamilia, then we move on. Yes.
Nakumbuka, najua unakumbuka the day ambayo mlikuwa mmesimama, mlifungia ndoa kanisani, right? Mlikuwa mmesimama pale mbele ya mchungaji, mbele ya wazazi, mbele ya ndugu, jamaa na marafiki. And mlikuwa mna picha, labda kuna picha ulikuwa nayo kuhusu the woman ambaye ulikuwa umechagua kumwoa then, ambaye ndo mke wako sasa hivi. Na najua pia Catherine, ulikuwa una picha yako wakati mmesimama pale mbele ya madhabahu takatifu, wewe na mme wako Sam. The man ambaye ulikuwa unaoana naye siku hiyo na the man ambaye unaendelea kuishi naye, picha ambayo ulikuwa nayo kuhusu yeye, je, ni ile ile au imekuwa bora zaidi au imekuwaje?
okay. Unajua mara nyingi mtu unapo siku ya harusi na the way mtu unavyokuwa unaifikiria kuhusu marriage, huwaga tunaikaga expectation fulani kubwa ambazo it's different.
Unamaanisha nini?
Yani unaweza ukawa huko kwenye ndoa, unajua mara nyingi wasichana tuna imagine nikiingia kwenye ndoa, I will have kids, tutaishi maisha haya, tutakuwa tunafanya kitu fulani, unajikuta yeah.
Magari mangapi?
Kwao unajikuta kwamba ukiingia kwenye ndoa there is more than that. Yani kuna vitu vingi vinatakiwa kufanyika, it's need patience. Yani kuna vitu vingi vinahitajika ili uweze kuishi hayo hizo expectation unazozitaka. So kama hayapo, vipo, lakini kuna process ya kukufanya uweze kufika huko. So hapo ndo kwenye mtihani kwamba unaweza usipokuwa na Mungu una uwezo wa kuwa disappointed na ukaichukia marriage.
Lakini Catherine, hujanijibu swali langu. Mwanaume hapo umeongelea situation ya kwenye ndoa.
Okay, fine. Mwana
Sam kama Sam, mawazo uliokuwa nayo siku zile, ile butterflies in the stomach, eh?
kuhusu yeye
Ile moyo kudunda dunda boom boom boom. Vipi yani baada ya siku zinavyozidi kwenda?
it's not the same na nilivyokuwa nimefikiria na nilivyokuwa ninaona. Kuna vitu amemature na kuna vitu vimepungua.
So the picture has gotten better.
Yes.
Yani kuna vitu vingine anafanya, kuna vitu vingine he's the same, yani anafanya zaidi ya nilivyofikiria, na kuna vitu vingine nilichokuwa nakiona mimi before marriage au nilivyokuwa naona kwamba tukioana this is how it's going to be, it's not the way nilivyokuwa nafikiria mimi, it's different.
Okay. Kwako. Sawa.
Yes.
Kabla hujaoa ulituelezea kwamba kulikuwa una mstadi Catherine. Na labda tuseme kabla ya kukutana na Catherine, kuna picha ambayo ulikuwa unayo kichwani ya mwanamke ambaye ungetamani kuoa siku moja. Naamini naweza ikawa siko sahihi pia. Lakini wakati unamuoa Catherine, je, alikuwa na fit vile vigezo 1 2 3 ambavyo ulikuwa umeviweka kichwani kwako au moyoni mwako kwa mwanamke ambaye ulikuwa unataka kumuoa?
Ya, kwa sababu kabla sijaoana naye kuna mitihani alipitia.
Ulimtengenezea mitihani?
Yes.
Jamani, my fellow ladies, eh? Kumbe tunawekewaga mitihani huku.
Kwa hiyo ni mitihani,
Ehe, unaweza ukatoa mpaka mfano kamoja jamani, ili mpenzi mtazamaji kama ni binti ambaye bado hajaingia kwenye ndoa ajipange. Ehe.
na mitihani ile mimi naamini kabisa sio kwa uwezo wake ambaye aliweza kuovercome, kwa sababu mfano nitakupatia, kwa sababu ni mitihani ambayo mimi mwenyewe ilinishinda, lakini yeye kwa sababu Mungu aliweza kumsaidia na alimshirikisha Mungu, then ikaweza kusaidia pia ku overcome.
Sam, tunaomba mfano mmoja tu yani. Okay.
Ndio maana baada ya mimi kuoana naye, it was a testimony kwa jamii pale nilipokuwa naishi. Akasema huyu mwanamke ndo kambadilisha Sam, lakini kumbe ni Mungu kampitishia yeye kunibadilisha mimi lifestyle fulani ambayo nilikuwa naishi nayo hapo awali. Kwa hiyo nikasema okay, kama ameweza kufanya hivi na kweli I can see I'm out of that cage, then why not nisiwe naye kwenye marriage, kwa sababu it's a lifetime issue. Kwa hiyo atanifaa, atanisaidia, atanifaa. Wako wengi ambao walipita huko nyuma, nafanya hivi, nafanya hivi, it fails of course.
Wakafeli. Okay. Kwa hiyo labda hebu mtihani mmoja hapo labda. Mfano.
Mtihani mmoja ulikuwa mtihani wa pombe.
Ehe.
Yes, kwenye kula labda tunaenda kwenye drinks, tunakula good time. Itafika muda bana, we need to go home. Sitaki kwenda nyumbani. Umeona? I just want to spend my time labda 2 days, 3 days. Lakini ibidi kuna kipindi alikuwa anakaa ananisubiri.
Wow.
Au muda mwingine yuko nyumbani, mimi sipo nyumbani, labda kuja kunitembelea, atakaa ananisubiri usiku kucha sijarudi. Umeona eh? Atapiga moyo konde. Kwa kuna stage ilifika sasa mwenyewe
Hakuwa anapiga simu labda, si unajua like wewe uko wapi?
No.
Hivi hujafika bado?
no.
Jamani.
Yaani hiyo angekuwa anafanya hivyo ndo angefeli kabisa.
Baada ya dakika 5. Kwa hiyo kuna wengine ambao walipita wakawa wamechemka.
Yaani hiyo style ilikuwa kwangu haifanyi kazi. You want to roll with me, you go as I go. You cannot drop like it's hot.
Bwana.
Ehe. Kwa hiyo for me, yani kwake yeye ilikuwa ndio maana nasema she was smart, kwa sababu alishani study. Akajua huyu weakness yake ni sehemu fulani. Kwa akaamua kwenda na ile flow yangu. Lakini ilifika stage ambayo which was extremely bad, kwa sababu ye mwenyewe kama mwanadamu pia na moyo. Akaona no, mbona hii kama inanizidia. Kwa hiyo ikabidi amshirikishe mchungaji. Mchungaji akasema okay, we go, tutaenda kuombea hiyo situation yako pale ambapo tulikuwa tumefunga ndoa.
Okay. Kwa msema mchungaji kwamba mna huyo mchungaji wake unamfahamu, labda mlikuwa mnasali wote au ana pale mlipokuwa mmefungia ndoa.
Pale ambapo tumefunga ndoa. Sasa kabla ya kufunga ndoa, kabla tujafunga ndoa, kwa sababu tulikuwa tunaanza kusali pale.
Okay.
Kwa hiyo akasema no bana pastor, mimi kuna situation ambayo my fiancé anapitia, naona kama imekuwa chronic, hem nisaidie.
Okay.
Wakafanya maombi, then akamwambia leo hii asipobadilika we just move. Na kweli siku hiyo ndo nimerudi nyumbani namuomba msamaha. Ona, kwa mara ya kwanza namuomba msamaha, nimefanya moja mbili tatu, I was treating you not good na hivi na hivi kwenye mahusiano yetu.
Wow.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa siku ambayo mimi niliacha pombe, nikamtamkia yeye mwenyewe, akaona Labda ni story tu Sam ananiletea, baada ya kunitamkia hivyo.
Yeah. Ilikuwa haujawahi kuomba msamaha before au kusema chochote?
Yani mimi nilikuwa naona it's kawaida ule mfumo ambao nilikuwa naishi nao.
Naomba uweke pause kidogo. Catherine, wewe ulichukuliaje hiyo siku ambayo alikuja akakuomba msamaha baada ya kutoka kufanya maombi na mchungaji?
Yes.
Nilikuwa niko 50-50 kwa sababu na mimi nilikuwa niko kwenye point ambayo kama anavyosema nilikuwa niko na option mbili, habadiliki for good. Yes. Na tulivyoenda kwa na mchungaji, mimi tulikuwa kuna fundisho fulani lilitoka kanisani, wakasema wasichana wengi tunang'ang'ania kuwa na kwenye mahusiano ambao maybe sio ya kwako, kwa sababu tunaomba, unafunga, labda unaweza kuomba namwombea John, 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 kumbe John was not for you. Kwa hiyo akawa ametufundisha namna ya kuomba, unamuuliza Mungu, is this John for me? If he's for me, mwache akae. Kama John is not for me, aondoke ili uniletee, ili kuwe kuna room ya kuja yule ambaye ulinipangia. So we had that prayer. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikamfuata personally kumwambia, bwana, mimi I have my friend ambaye aliniinvite, kwa sababu yeye ndo aliniinvite kwenye hiyo kanisa. Tukakaa, nikajifunza mambo ya wokovu, nikapata chance nikaokoka nikiwa kwenye hiyo kanisa. Nikamwambia bwana, mwenzangu amenileta, lakini yeye duniani huko ndo anawaka moto. So like we started, akaniambia tunaomba leo, hasipobadilika na kama sio wa kwako, Mungu hatombadilisha. Kwa hiyo ukiona hivyo, move on. Lakini Mungu atakapombadilisha, that means that person ni wa kwako. Kwa baada ya kufanya maombi aliniambia don't call him, don't text him.
Okay.
Nikasema moyoni mwangu that's the things ambavyo mimi naweza nikafanya. Kwa sababu nikiwa najua mtu anafanya good time, hata kama ukimpigia simu na yeye akili yake imeshasema kwamba I am doing this, you can never change what is thinking. Kwa mimi mtu nikimpigia akinipa jibu fulani, simpigii tena kwa sababu najua if he's there atarudi. Yeah. Kwa huwa simpigii wala.
Kuna wanawake wengi ambao wako kwenye ndoa, lakini pia wapo wengine ambao hawajaolewa bado, kwenye mahusiano na wana struggle sana na fiance wao au boyfriend, girlfriend au waume zao, wanakunywa pombe au wanakula tu, yani watu tu wakula bata.
Yeah. Yeah.
Sasa akaamua ameenda kula bata 2 days, anakuletea story labda kama ya Yona, Yona disappeared siku 3. Msela anarudi baada ya siku 3, alafu mtu hana explanation yoyote. Ni kitu ambacho kimekuwa chanzo cha maumivu kwa wanawake wengi sana, lakini pia hata mwanaume ambaye anakuwa, wengine analalamika kwamba hawezi kuacha, anashindwa, anatamani kuwa na amani kwenye ndoa yake, lakini anashindwa kwa sababu ambazo yeye mwenyewe hajui.
Sana.
Wewe kama ambavyo Sam ametoa ushuhuda kwamba ulipass hiyo test kwake, wewe unaweza ukamshauri vipi dada ambaye au mama ambaye anapata hiyo shida? Yani what did you do? Hiyo test ulipass vipi?
Okay. First of all, be patient. Find a good way ya kuzungumza naye ili aweze kuona kweli hiki nachokifanya si, yani ukimpa mtu reason kwa nini unataka aache, kitu gani umeona ambacho kinamfanya yeye aone okay, it's true anachoniambia mwenzangu, I deserve kuacha. Kikubwa kuliko vyote, Mungu. You pray about it. Mungu anakupa kibali na hekima ya namna ya kumwambia, ya kuaddress hiyo issue kwa mwenzio na kuweza kuona. Alafu ukishamwambia, don't push it kama unajaza mpira.
Jamani, hapo sasa mtihani. Uko wapi?
Tell him, yeah.
Unarudi saa ngapi?
Yani ukishafanya hivyo,
Mbona umesema unarudi dakika 5 zimepita mpaka sasa hivi hujaenda.
hivyo harudi.
Tik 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 tik. Wengine kuna wale wazee wa tik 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 tik. Dada.
Yeah. Yani ukishafanya hivyo harudi. Have your time. Mwambie politely. Ye ni mtu mzima, atakaa akikumbuka ile message.
That's the point. Yeye ni mtu mzima.
Yeah. Atakaa, atasoma, ataona kweli this is wrong. Yani ukishamwambia hivyo, don't call, don't text, rest. Pray to God.
Thank you so much, Catherine.
Yeah.
Sam, sasa baada ya kuingia kwenye ndoa, is Catherine the same ambayo ulikuwa na hizo expectation?
Yes.
Kwa hiyo mwanamke amepita hivi viunzi vyote, sijui baada ya ndoa imembadilisha vipi Catherine kwako, au picha Catherine ambayo ulikuwa nayo kwenye moyo wako au kwenye kichwa chako?
Yeah, mabadiliko yapo kwa sababu Catherine malezi yake ni tofauti na ya kwangu. Kwa hiyo most of the time unajua unapokuwa kwenye mahusiano Utamjudge au utakuwa na expectations au na picha vision ya yule mwanamke ule naye kwenye mahusiano muda ule kwa staili hii, bila kujua behind yake yeye kuna story, kuna wazazi, kuna familia, kuna makuzi. Ni yapi alivyokuwa mdogo, ama kaka zake, ana wadogo zake, familia yao ikoje, mila zao zikoje, kaishi mazingira gani. Hivyo ni vitu ambavyo nafikiri tunatakiwa tuvijue kabla hujaingia kwenye marriage. Ujue okay, huyu mtu yukoje, is she short tempered, amelelewa vipi? Sasa kama hujajua vyote hivyo, utakavyoingia kwenye marriage ni huu ni uwanja mwingine tofauti na mahusiano. Yaani kile ambacho mlikuwa mnakipractice kwenye fiancé, kwenye boyfriend girlfriend na kwenye marriage ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kwenye marriage muda wote mtaamka asubuhi, mpo chai hivyo. Sasa kipindi cha girlfriend na boyfriend mlikuwa kwa sababu mnatamaniana, atakuandalia, ataosha chombo, atafanya hivi, atafanya hivi. Sasa hivi ndio vitu ambavyo forever. Kwa hiyo most of the time pale mfumo huo unabadilika. Kwa mfano kama sisi wanaume tuna ule mfumo dume wa kutaka kufanyiwa kila kitu.
Ukae tu unyoshe miguu.
Yaani kama okay, yani kama vile hivi girlfriend anakuja anakufulia, atafanya hivi. Sasa kumbuka ukishaingia kwenye marriage tayari huyu anakuwa sio tena, anaenda kuwa mama. Kwa treatment ya mama ni tofauti na treatment ya girlfriend. Umeona? Unapoingia ndani manake yeye ni msaidizi kwako. Msaidizi manake kuna vitu anavifanya yeye anakusaidia. Sio yeye afanye vyote vyote kwa sababu unaenda kutafuta hela. Kwa hiyo picha kaa imekuja, okay, nikasema okay, ameshapita, amenivumilia, tumeenda mina tatu, kuna ups and downs tumepitia. Okay, well and good. Kwa hiyo sasa na mimi I was ready kupokea zile changes ambazo zinaleta tofauti kwenye maisha yetu ya ndoa.
Okay. Kama ulikuwa una appreciate kwamba for this time she was there for me.
Exactly.
Kwa hiyo na mimi niko tayari kwa lolote.
Anything kwake nitakuwa tayari kumsaidia au tusonge, sababu tu ni maisha yetu kwenda kusonga mbele.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ziko expectation ambazo zilikuja, nikasema okay, I'm ready. Na kweli baada ya kuzi accept difference zake tu, kama yeye ali accept za kwangu, kwa nini mimi nisi accept za kwake?
Inakuwa so.
Kwa hiyo tukabebeana, ndio maana mpaka sasa hizi tuko pamoja.
Okay.
Yes.
Ameshawahi kukuumiza Catherine? Kakuumiza kabisa ukasikia yani ukapata hali ya majuto, yani kwamba kwa nini nilioa huyu mwanamke?
Kuniumiza kwenye mapenzi, kuumia ni kitu ambacho given, lakini namshukuru Mungu, frankly speaking, sijawahi kujutia kumwoa. Umeelewa eh? Yaani despite maumivu yaliyosababishwa labda na kitu fulani, na unaweza kuta maumivu mengine let's say niliyatengeneza mimi pasipo kujua, kwa reaction yake imeleta maumivu, lakini haijawahi ikasema da, najuta kwa nini nimekuoa, au hata kutamka yeye mwenyewe ni shahidi hapa
Au hata kuwaza kwamba labda ni muache, yani ni labda ningekuwa labda na fulani.
at least, lakini hapana, kwa sababu ile desire yangu kwake imekuwa kubwa kuliko ile maumivu mimi nayopokea. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuta haiwezi ikafuta kile ambacho kwa my desire kwake zimekuwa ziko juu sana. Kwa hiyo mwisho wa siku zinashindwa yale maumivu labda ambayo nimeyapitia au yalikuja yameshindwa kufuta yale matamanio yangu au mapenzi yangu kwake. Kwa hiyo unaona it's okay, inakuja inapita, tutacover, tutasonga.
It's okay. Okay, thank you so much. Ndoa nyingi huwa zinapata misukosuko, au ukiongea na partners mmoja mmoja atakwambia labda siku hizi sina mapenzi tena kama mwanzo kwa mwenzangu, na wanasema labda mazoea, au mwingine amekutana na watu wengine ameona labda ni wazuri zaidi au vipi. Yani kunakuwa kuna sababu nyingi tu mtu anatoa kwamba kwa nini I si feel vile vile kama nilivyokuwa najisikia kuhusu mwenzangu siku za mwanzoni. Nyinyi ni kitu gani mnafanya kuhakikisha kwamba ndoa yenu bado inabaki ya moto, bado unajisikia vizuri kuhusu, bado unamtamani Catherine, au bado Catherine unamtamani sana?
Cha kwanza especially umezungumza kwenye eneo hilo, especially akishakuwa mzazi. Unajua sisi wengi ambao mwanamke akishajifungua kuna kipindi anapitia pale cha kulea mtoto na kurecover na nini.
Ya, lakini kwa sababu namshukuru Mungu, sisi tumeokoka, tunampenda Mungu, tunamtumikia Mungu. Kwa hiyo zile flesh desire na lust zinakuwa, sababu ni watu ambao tunaomba, zinakuwa hazi drive, maybe hazini drive mimi au hazini drive yeye. Kwa hiyo maanake najipa time ya kuendelea kumsubiri, ana recover, anakaa vizuri. Then baada ya hapo kuna some ingredients kama virutubisho vya kuendelea kuboresha ndoa.
Hapo sasa tupe madini.
Ya, kwa kwenye virutubisho nikimaanisha kwamba kuna vile vitu ambavyo mlikuwa mnafanya let's say wakati mko kwenye uchumba au kwenye boyfriend na girlfriend, ambavyo ni vya mataani, vya kumtamani. Ukiangalia figa yake, mvaa nguo fulani bana, okay. Au let's say tutoke labda tutembee sehemu fulani, au unakuja unamkiss, unamkumbatia ukirudi kutoka kazini. Yani hivyo huwa vina revive, vinaweza vinarudisha. Kwa despite kuwa kwa sababu tuna watoto, kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna ule muda ambao tunatenga wa sisi wa private intimacy yetu sisi wenyewe kwa ajili ya kukoleza yale mapenzi, kuliko sema kama mwende tu baba na mama nginja nginja hivi.
Kila sehemu.
Kwa hiyo maana yake mwisho wa siku inakuwa kama wazee.
Shika huyo, nisaidie huyu, naomba Pampers.
Yani
Kuna moment mtafanya hivyo ya kifamilia kwa sababu ya kuwakuza watoto, lakini nyie kama wapenzi pia lazima muwe mna muda wenu wa kuweza kuspend na kuhakikisha okay bana, hapa kuna hichi na hichi, sikia bana, umekuwa bwanyenye sasa hivi mfanya mazoezi au fast basi kidogo.
Mambo yanakuwa mengi. Yes.
Ah, okay, ni fast mimi na mazoezi na kuwa mvivu, labda poa, fanya fasting. Unafanya fasting, unaona mtu anarudi kwenye shape yake ile ya kumta, atafika jikoni kidogo, utaminyaminya kidogo, utasikia raha.
Oh yes.
Yani hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivi ni virutubisho ambavyo vinafanya wewe ukeep that marriage kwenye line.
Man, I hope you are taking notes. Unajua kwenye ndoa watu wengi wanalalamika muda unazidi kwenda, sijui anapoteza attraction na mwenzake, lakini kitu cha msingi ni kuendelea kufanya vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya mwanzoni. Hata kama kuna namna mwenzako atabadilika, sisi wanawake tunabadilika, kati mtakubaliana na mimi. Ushakuwa na mimi sikuwa hivi. Kwa ukiona picha zangu wakati naolewa na uhakika naye pia kati haukuwa hivi. Kuna namna utabadilika, shape itabadilika au kuna vitu vitabadilika, lakini lazima utambue kwamba lazima ufanye kitu. Yaani usitegemee kwamba eti nimekaa ile butterfly itakuja tumboni utajisikia tena jamani, yale ma love love makopa yale hayazungukagi tena.
Lazima yatengeneze.
Inabidi uyatengeneze sasa, kwa sababu it's a forever thing. Yaani mlishakubaliana hii ni issue ya milele. Kwa hiyo lazima u take time, na Mungu lazima ataruhusu hayo mazingira ya wewe kusema ukae utengeneze yule mtu ambaye ulikuwa umemuoa, urudishe. Utagusagusa kidogo jamani, mnashtuana kama hivyo. Physical touch ni muhimu sana. Hata kama watoto wapo, hakikisha mnatenga muda kwa ajili ya nyinyi wawili, kwa sababu it all begins with you, just the two of you. Ehe, Catherine, tuambie wewe unafanya nini? Hiyo ni part ambayo anafanya baba kama baba Sam. Wewe sasa kama mke, nafasi yako unafanya nini kuhakikisha labda mapenzi yenu bado yanabaki kwenye level ya juu?
cha kwanza kwenye mahusiano kama hivyo, lazima uweze kutambua love language ya mwenzio. Yeye kitu gani kinamfanya, kinamkeep up.
Love language hapo sasa manake nini?
Yes.
Manake kuna mpenzi mtazamaji mwingine.
Kuna okay, katika love language ni kama kila mtu kwenye mapendo anakuwa na vitu fulani vinavyomfanya, vinamvutia kuendelea kupendana na wewe.
Okay.
Kwa mfano, unaweza ukakuta mwanaume wako, kwa mfano namtolea mfano Sam. Yeye ni mtu anayependa kuwa complimented. Amefanya kitu hata kama hujakifurahia, ukimwambia ni my husband hapo umetisha. Ujue na jioni unaletewa zawadi. Umeona? Na kuna kitu kingine ambacho nimegundua wanaume wengi huwa hawapendi, especially tutakapokuwa tumeshaanza kupata watoto, zile tension, zile kelele, John, labda mtoto, hey, come here, fanya hivi, fanya hivi. Kwa mara nyingi mimi kwangu mimi nilichokifanya, nimetengeneza urafiki between my kids and their dad. Kwa hata yeye haimboi kurudi nyumbani kwa sababu anajua ngoja niende nyumbani nika.
Anakuwa amewamisi.
Yes, exactly. Kwa hiyo nimetengeneza ule urafiki. Mwanzoni tulipata shida, alikuwa anaenda hata nyumbani watu wanamshangaa, he, amebeba mtoto mgongoni.
Nikaa namwambia, wewe, kwani wazungu wanafanyeje? Imagine tungekuwa tumesafiri tumeenda nje ya nchi tungefanyeje? Anasema lakini kweli. Kwa hiyo hiyo imetutengeneza kuwa na urafiki fulani kiasi cha kwamba mimi naweza nikaondoka.
Hapo samahani kidogo nakurudisha nyuma kidogo Catherine, hapo kwenye love language hapo.
Yes. Yeah.
Yaani naamini kuna lugha gongana kwa sababu kuna kesi ambazo huwa tunakuwa tunapata. Unapata kesi unasema mimi mwanaume analalamika sana kwamba mimi I do everything for her. Na nimemnunulia gari, nimemkodishia sijui nini duka, nimempa pesa ya nini ya frame, lakini sielewi yani ametoka anatoka na bodaboda sijui fulani.
Kuna vitu ambavyo ule mtu anakosa.
Nafikiri kuna namna ujumbe wake ambao alikuwa anasema labda let me love my wife like this, kumbe message yake inakuwa haipokelewi.
Yes. Yeah, ngoja nikwambie kuna kitu kingine. Kwa mfano kama mimi, my husband anajua love language yangu. Yaani mimi akinisaidia na zile kazi za nyumbani, kuoshaosha vyombo, kupika, kubeba watoto, I enjoy. Kwa kuna mtu mwingine love language yake ni work of art. Yaani zile kazi, kusaidiwa kazi zinamfanya ana feel good. Kwa hiyo hachoki kuendelea kuwa na wewe.
Na kuna mwingine kweli anakuwa anapenda zawadi, yani yeye ndo anakwenda
Yes, na kuna mwingine anapenda, yani mimi pia, yani ni vitu ambavyo napenda. Yani akirudi nyumbani ameshajua ana hela, ataleta takaranga.
no.
Yani he must come with something at home. Kwa hiyo mtu unakuwa unamsubiria analeta nini. Kwa kuna mtu unakuta mtu anapenda zawadi, kama wanaume wanapenda compliment. Mwanaume mwingine anapenda hata kama amekuudhi vipi au umekuta ana stress amechoka, akirudi just hug him. Sometimes you just need that hug.
Sio story tena, hewe naye umenuna nini?
Ah ah. Vipi huko? No. Sometimes unaweza ukashangaa mtu amerudi amechoka na stress kubwa sana. You give him just a hug. Hujaongea chochote, ikamfanya I feel better.
Mpenzi mtazamaji, wewe mwanandoa au ambaye bado hujaingia kwenye ndoa, kuna namna ambavyo inabidi ujue mpenzi wako, mke wako au mume wako anapenda kitu gani. Usije ukawa unafanya kitu ambacho yeye sio priority kwake au sio kitu chake cha msingi.
Yeah.
Unamnunulia mwenzako vitu wakati yeye anatamani tu mngetoka tu mkaenda dina, mkaenda sehemu mkala, au mkaenda mahali mkaangalia movies, au mkakaa tu ndani mkafanya kitu fulani pamoja, au mkaenda wote kwa wazazi wako, au mkatembelea ndugu. Yeye anapenda labda hivyo. Kwa hiyo ili usije ukawa una disappointment, au hakikisha unafanya kitu kile ambacho kinamfurahisha. Kama unaona ni vigumu, sio mtihani, unaweza ukaongea na mpenzi wako, just talk with him, just talk with her, muulize hivi kitu gani nikikufanyia wewe unaona kinakufikisha pale palipo. Catherine na Sam.
Na hapo pia naweza nikajazia kitu kimoja.
Yes, please, please.
Katika kuboresha mapenzi especially kwa sisi wanaume, unajua sisi wanaume tunatamani kwanza. Unaona? Utamtamani mwanamke vile jinsi alivyo, ndivyo anavyokuvutia. Alafu ndo baadaye unakuja upendo ule kutoka moyoni, kwa sababu nitaendelea kukipenda kile ambacho nakukitamani. Ili niendelee kukitamani, nitakipenda ili nikitunze zaidi. Sasa kwa mfano, unapokuwa ndani ya nyumba, okay, labda watoto hawapo, wameenda shule, labda mko nyewe wawili tu wenyewe. Sio muda wote mwanamke anavaa kanga au kavaa kitenge au kavaa sijui nguo gani.
Yeah. Kwa smart.
Anaongea ukweli ili mtege mume wako. Tengeneza mazingira ambayo yani ukimwona mke wako kidogo unajisikia hamu, unaona okay, yani unavutiwa naye, ile issue ya kukutamani.
Jamani.
Mwanamke akimtengenezea mazingira mwanamume wake hivyo, hawezi akakosa hamu ya kuja nyumbani, ya kukutana naye, ya kumletea kitu fulani. Sasa unajua huyu ndio ananipa zile mahitaji yangu ya matamanio yangu. Kwa hiyo hivyo.
Yeah, na hiyo ni kweli, na hiyo nilikuwa nataka niseme pia, wasichana wengi tukishaingia kwenye marriage tunabadilika. Unaweza ukakuta mtu alikuwa kabla ya hapo, yani ukikutana naye utasema wow.
Wa moto.
Baada ya kuingia kwenye ndoa tena, especially alishapata mtoto, kuna vitu anaacha kabisa, hata kuvaa anakuwa haeleweki. Mimi marafiki zangu walikuwa wananiuliza, marafiki zetu wengi, asilimia kubwa ya marafiki zetu tangu 2010 huo wakikutana wanauliza hivi, do you still have the same girl? Do you even the same same yule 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 yule? Na wakikutana na mimi wananishangaa, I'm still the same way. Sasa ukiviacha unamuinfluence kumtafuta ambavyo atakuwa anavifanya.
Guys, naamini mnachukua notes, naamini mnayapokea haya madini na mtayafanyia kazi kwa ajili ya kuboresha ndoa zenu. Na kwa nyie ambao bado hamjaingia kwenye ndoa, kuna namna ambavyo kuna kitu kinajengeka kwenye ufahamu wako. Catherine na Sam, niwashukuru sana Kwa kuwa tayari kushare maisha yenu pamoja na sisi. Asanteni sana. Tunawatakia kila la heri kwenye ndoa yenu. Tunatamani sana watu wengine pia wajue kuhusu namna ambavyo wanaweza kuboresha ndoa zao, na tunatamani kutell a story kwamba marriage bado ina work, bado ndoa ni nzuri, bado ndoa ni kitu kizuri, bado lipo tumaini.
Kabisa kabisa. Nani?
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.